Mungu kwa ajili ya zawadi ya maisha ya mwanaye Mapendo. Mwenyezi Mungu amjalie afya njema ya mwili na roho, pia amlinde na kumbariki katika ajira yake mpya, ikawe kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Imeombwa na mama yake. Anamshukuru Mungu kwa baraka tele na kumfikisha salama mwaka 2026 na kuendelea kumbariki kwa kumjalia mafanikio mema. Imeombwa na Mkristo mmoja. Anamwombea gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, Mwenyezi Mungu amjalie afya njema na amsimamie ili aweze kutekeleza majukumu yake vyema. Imeombwa na Mkristo mmoja. Wanamwombea Frateri Nelus, Mungu mwenye upendo na nguvu, aliye chanzo cha uzima na afya, akawe faraja yake ili aweze kupona katika changamoto za afya, ili aweze kuendelea kumtumikia siku zote. Imeombwa na wanajumuiya ya Mtakatifu Fabiano Papa. Anawaombea watoto wake kwa maombezi ya Mama Bikira Maria waendelee kufanya vizuri zaidi katika masomo yao na Roho Mtakatifu awe nao daima. Imeombwa na mzazi wao. Mkristo mmoja anawaombea UWAKA wa parokia hii ya Mtakatifu Bonaventura kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Mungu awajalie imani, matumaini na mapendo ili waweze kulisimamia na kulitumikia kanisa lake. Anamwombea binti yake aliyekuwa masomoni chuoni, afya njema na Roho Mtakatifu amuongoze daima katika masomo yake. Imeombwa na mama yake. Anamwomba Mungu akawe mwamuzi wa haki kwa aliyedhulumu fedha zake na kukataa kesi mahakamani. Mungu akatende haki. Imeombwa na Mkristo mmoja. Anamwomba Mungu kwa ajili ya vizazi vyake vinne. Anawaombea afya njema ya mwili na roho, hekima, busara, maarifa, mahusiano mema kati yao na wazazi wao, ndugu kwa ndugu na watu wengine pia, na wanawaombea baraka za kiuchumi na neema za Mungu maishani mwao. Imeombwa na familia moja. Anawaombea UWAKA, Mungu aendelee kuwaongoza vema katika kulisimamia kanisa lake. Imeombwa na Mkristo mmoja. Wanaombea familia yao kwa Mwenyezi Mungu iwe yenye amani na baraka tele kwa mwaka huu. Imeombwa na wanafamilia. Wanaombea watoto wao waweze kusoma kwa bidii na Mwenyezi Mungu awajalie afya njema ya mwili na roho. Imeombwa na wazazi wao. Wanaziombea kazi zao na biashara zao wanazofanya, Mungu azibariki ziweze kuzaa matunda mema kwa mwaka huu. Imeombwa na familia moja. Kuombea ujenzi wanaotaka kuanza, Mungu aubariki ili kusikuwako na vikwazo na changamoto. Imeombwa na familia moja. Wanamwomba Mungu awalinde na kuwakinga dhidi ya magonjwa na hatari zote za kimwili na kiroho. Imeombwa na Mkristo mmoja. Wanamwombea ndugu yao aweze kutoka kwenye vifungo vinavyomshikilia, aweze kurejea katika imani. Imeombwa na wanafamilia. Kwa maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia, wanawaombea Edmund, Emmanuel na Enoch na watoto wanaosoma, ili Mwenyezi Mungu awape utashi na kukumbuka yote wanayosoma. Imeombwa na wazazi. Kwa maombezi ya Mtakatifu Anthony wa Padua, wanamwombea jirani yao Kwa maombezi ya Mama Maria, Mungu awasamehe dhambi zao wapate uzima wa milele. Imeombwa na Helen Maato. Kumwombea marehemu Paul Kazungu ili Mungu azidi kumjalia pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na familia yake. Kumwombea marehemu Pasianus Alexander Mwenda, Mungu mwenye huruma amsamehe makosa yake na ampokee katika ufalme wake mbinguni. Imeombwa na Jumuiya ya Mtakatifu Sisilia. Kuwaombea marehemu Teresia Stefano, Anna Ngombanila, Leokadia Rwehumbiza, Febard Rwehumbiza, Richard John, Susanna Perfect Kauzeni, Joseph John na Mbarabangila. Mungu awajalie raha ya milele na mwanga wa milele ili wapumzike kwa amani. Imeombwa na Winfrida Perfect Kauzeni. Kuwaombea marehemu John Nindi, Dorothy Msenga, Eva Lupembe, Charles Nindi, Isano Nindi, Noba Msenga, Brown Nindi, Elizabeth Nindi, Enko Nindi, Elizabeth Nindi, Yais Nindi na marehemu wa familia Chaula. Mungu mwenye huruma azidi kuwajalia pumziko la amani mbinguni. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kumwombea marehemu Leontina Fungameza, Mungu amhurumie, ampe pumziko la milele pamoja na marehemu wote walio toharani. Imeombwa na Wanakarismatiki Katoliki Kinyerezi. Kumwombea marehemu Evelyn Chipa, Mungu ampe pumziko la amani, na pia wanaiombea familia yake, Mungu aendelee kuwapa faraja na amani. Imeombwa na BAWACHA kanda ya Mtakatifu Yohane wa Damascus. Kumwombea marehemu Gilbert Melchior Rugaitika, Mungu amsamehe dhambi zake na amjalie pumziko la milele. Imeombwa na Salome na Lilian Rugaitika. Kumwombea marehemu Evelyn Chipa kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, msaada wa kudumu, Mungu amjalie pumziko la milele mbinguni. Imeombwa na familia ya Chipa. Kumwombea marehemu Evans William Maro, Mungu amjalie pumziko la amani, ampokee kwake mbinguni. Imeombwa na wanajumuiya Mtakatifu Josefati Askofu. Kuwaombea marehemu wote wa ukoo wa Dennis Mbarara, Mungu awasamehe dhambi zao na awajalie pumziko la milele. Imeombwa na Mkristo mmoja. Kuwaombea marehemu Stefano Alois Mosha, Padre Augustine Mringi, Subinaziani Stefan,
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, uelekeze mwenendo wetu kadiri ya mapenzi yako, ili kwa jina la mwanao mpendwa tustahili kugawa matendo mema. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Bwana aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameiona nuru kuu. Waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo
Kwamba Yohane amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Akatoka Nazareti akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, mwanga umewazundukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao, akawaita. Mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Naye alipokuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Wapendwa wana wa Mungu, tunaalikwa kwa namna ya pekee katika Dominika hii ambayo tarehe 30 mwezi wa Septemba mwaka 2019, katika maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 1600 ya kifo cha Mtakatifu Yeronimo, ambaye Mama Kanisa anamtambua kama Yeronimo wa Maandiko Matakatifu, Baba Mtakatifu Francisco alitangaza rasmi kuwa Dominika ya tatu ya mwaka wa kawaida utakuwa ni Dominika ya Neno la Mungu. Hivyo basi, katika kutangaza huku aliandika waraka wake ambao unawaalika waamini wote kulisoma, kulitafakari, lakini pia kuliishi na kulifanya neno la Mungu taa ya maisha yao. Ndugu zangu, tunaalikwa kwa namna ya pekee sisi kama waamini kwanza kujitafakari kwa kina kidogo kuhusu uhusiano wetu na neno la Mungu. Kwetu sisi Wakatoliki, neno la Mungu ni geni kwetu. Na ndiyo maana hata sasa nikiwauliza kwamba wangapi tumebeba Biblia, tunaanza kuangaliana. Tumsifuni Yesu Kristo. Sijui niulize kwamba wangapi tumebeba Biblia ama niache tu. Mnaonaje? Niache, si ndio? Aibu siku ya Jumapili sio nzuri, eh? Lakini wangapi tumebeba simu zetu? Na asilimia 90 tumebeba simu zetu. Hii ni inasikitisha kweli. Ndiyo maana mara kwa mara tunapotembeleana kwenye jumuiya na hata kwenye manyumba zetu, unapomuuliza muumini, je, naomba unisaidie Biblia, ataitafuta kweli. Atakwambia niliiona mahali fulani hapo. Kwa bahati nzuri akiipata anaanza kutoa mauvungu na kwa sababu ni geni.
Umoja wa Wakristo, umoja wetu. Masomo ya Dominika hii yanatualika kwa namna ya pekee kuepukana na nafsi za kuingia katika ufalme, kuepukana na nafasi za dhambi, kuepukana na dhambi na kujiweka chini ya utawala wa upendo wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, maisha na maelekeo yetu yanapaswa kulenga kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni utawala wa mwanga ambapo Mwenyezi Mungu anakuwa yote katika yote. Somo la kwanza latoka katika kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya anawapa matumaini wana wa Israeli waliokuwa katika vita, katika ghasia ambazo zilisababisha wao kuona giza nene katika nchi yao na kufikiri kwamba Mwenyezi Mungu amewasahau ama amewaacha. Itakumbuka kuwa baada ya wana wa Israeli kufika Palestina, nchi ya ahadi, Joshua aliyekuwa kiongozi aliyemrithi Musa aliigawa ardhi ile kwa makabila 12. Makabila mawili ya Zabuloni na Naftali walichukua mkoa wa Galilaya upande wa kaskazini. Kila mara eneo hili lilivamiwa na Waashuru, yani Waasiria, hasa maeneo ya kaskazini, mikoa ya Zabuloni na Naftali. Na hawa Waasiria waliharibu kila uzuri wa vitu walivyokuwa navyo hawa watu wa Naftali na Zabuloni, na miji yao iliangamizwa. Hivyo watu waliona kutoka Galilaya kuna giza nene lililofunika nchi yote ya kaskazini, na hatua kwa hatua lilikuwa likisambaa katika nchi yote ya Palestina, nchi ya ahadi. Roho wa Mwenyezi Mungu ulimwongoza Nabii Isaya aone kutoka mbali nuru inayoangaza nchi ya ahadi, na furaha ya pekee ikiijaza mioyo ya watu. Isaya analinganisha furaha hiyo na furaha ya watu wanaoenda shambani kuchukua mavuno yao, au anaufananisha na ushindi wa Gideoni dhidi ya Wamidiani akiwa na jeshi dogo la askari 300 tu. Nasi tunaweza kuifananisha na sherehe. Kila wakati tunapokaribishwa kwenye sherehe, kabla ya sherehe, wakati wa mazungumzo na mambo mengine, pengine hatuko macho sana, lakini yule mshereheshaji anaposema kwamba sasa tumwalike padre atuongozee sala ya chakula, kila mtu anakuwa macho, hata wale wanaosinzia wanaamka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu baada ya sala wanajua kwamba kuna jambo, na wakati mwingine kwa vile kuna jambo umejiandaa kisaikolojia kwamba leo hiki kilichoandaliwa nitakitendea haki. Na wale wanaoandaa vyakula pia wako makini. Kama hujazoea unaweza jichanganya, kwa sababu mwanzoni wanahakikisha wameweka wali wa kutosha, wanaweka wali wa rangi, wanaweka pilau, ubwete wa kutosha tu. Lakini yale mambo mazuri mazuri yanabaki, yanakuwa kule mwishoni. Lengo ni ili ujichanganye. Tumsifu Yesu Kristo. Ujaze sahani yako na wali, ubwabwa wa kutosha. Unapofika pale mbele ndio unaanza kusikitika. Unaanza kusema ningejua Mungu wangu, kumbe kuna nyama hapa, kumbe kuna kuku, kumbe kuna tikiti, kuna vitu vizuri vizuri vinakusubiri mwishoni. Wakati huo sahani yenyewe hata wewe mwenyewe unaona aibu. Lakini kuna wengine wetu ambao unasema Aibu ya nini? Wacha nipige jinsi ilivyo. Kumbe unajaza sahani wewe mwenyewe unapotembea umevaa vizuri na kigauni chako kizuri, kila mtu anakupigia macho, anasema hata hana aibu. Unasema bana aibu baadaye. Ndugu zangu, furaha hii ndiyo tunayoweza kulinganisha na kile alichokitoa Nabii Isaya kwa wana wa Israeli, kwamba anawatia tumaini, anawajalia tumaini kwamba nyinyi mliokuwa mnaishi maisha yenye giza, nuru inakaribia. Lakini pia itakumbukwa kuwa ushindi huu mkubwa, furaha hii kuu, nuru hii kuu inawafikia watu wa Galilaya. Aliyotabiri Isaya haikutimia wakati wake. Kinyume chake, maadui wa wana wa Israeli waliendelea kuwavamia na kuitawala nchi hiyo. Mkoa mmoja baada ya mwingine waliangamia. Nuru inayong'aa iliyotangazwa na Nabii Isaya ilitokea na kusambaa katika mikoa ya Galilaya na kuijaza mioyo ya watu kwa furaha alipozaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Kumbe nuru aliyezungumzia Nabii Isaya ni Kristo mwenyewe. Shida na mahangaiko katika maisha, umaskini, magonjwa, njaa, chuki na vita, yote haya yanaweza kutukatisha tamaa na kuona kama vile tuko kwenye giza nene na kuona shaka juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, hali hii inatokea pale tunapotenda dhambi na kujitenga na Mungu. Lakini Mungu daima yuko nasi, hasa pale tunapoingia kwenye shida kubwa. Sisi tunapaswa kuwa na matumaini na kujikabidhi kwake na kutokuwa na hofu ya kuwa yeye daima yupo upande wetu, haswa kwa wale wanaomtumainia. Na ndiyo maana tunapokumbwa na dhambi, tunapotekwa na dhambi, Mwenyezi Mungu ametuzawadia sakramenti ya upatanisho, kutualika sisi waamini kujitakasa, kutualika sisi waamini kufuta na kushusha mizigo ya dhambi. Swali ni je, tunapopata nafasi kwenda kuungama, tunaungama kweli? Mara kwa mara tunachungulia au tunategea kuona ni nani aliyeko kwenye kiti cha maungamo. Tunauliza uliza, je, ni paroko? Ukisikia ni paroko sema huko siendi. Lakini ukisikia ni padri mgeni unakimbia haraka sana, kwa sababu kule unaenda kujishusha, kushusha kila kitu kwa urahisi. Na kwa bahati mbaya ukafika pale mtu kakudanganya kwamba ni padri mgeni, ukafika pale ukapata ni paroko. Sasa inabidi uungame tu. Na ndiyo hapo unapotaja maneno yale ambayo Kila kundi likiwa na msimamo na itikadi zake. Kundi la Kefa au la Petro likishikilia mapokeo ya Kiyahudi na sheria za Musa. Kundi la Paulo likiona sio lazima kuzishika sheria hizo. Imani itokanayo na neema ya Kristo inatosha kwa wokovu. Na kundi la Apolo likiifanya dini kuwa kifalsafa zaidi. Wasifu wa Apolo ni ule tunaoupata katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 24. Lakini na kundi waliojiita Wakristo, wao walio kwamba kule kuwa wa Paulo au wa Apolo au wa Kefa haidhuru, cha maana ni kumfuata Kristo. Ndugu zangu, makundi haya yalisababisha giza nene la ubaguzi na utengano katika jumuiya ya Korintho, na sio mageni kwetu. Kuna Wakristo wa paroko, kuna Wakristo wa paroko msaidizi, kuna Wakristo wa mwenyekiti, kuna Wakristo ambao wako wapo tu. Sisi hatumtegemei yoyote, sisi ni wa parokia ya Mtakatifu Bonaventura. Haya yanaleta giza katika maisha yetu, hayaleti amani. Tunaalikwa tusiongozwe na chuki. Chuki ni mwiko. Hatupaswi kuchukiana wala kubaguana. Tusijigawanye kadiri ya kipato, kadiri ya elimu au kushikamana na padre au askofu fulani. Tukumbuke kuwa ubaguzi ni moja ya matendo ya giza, mengine yakiwa ni wivu, rushwa, ufisadi, uongo na kadhalika. Labda nimeketi hapa ninamtizama mwenzangu kwa sababu kavaa vizuri, naona wivu. Sababu kasuka vizuri na kumbe ana deni yangu, na mshangaa, wewe unasuka tu lakini nakudai. Naanza kuwa na wivu. Pengine mwenzangu mimi ni mwanakwaya, namtizama mwenzangu anaimba vizuri kila siku, mwalimu anamsifia, mimi najitahidi wapi? Mwalimu ananiangalia tu, naanza kuwa na wivu. Pengine namuonea wivu jirani yangu. Haya siyo maisha yetu ya Kristo, haya ndiyo matendo ya giza. Tunaalikwa kuyaacha, tunaalikwa kuyaacha. Kuacha sio rahisi ndugu zangu, kuacha ni kazi ngumu sana. Nakumbuka hadithi moja nilielezwa kwamba kuna kijana mmoja, vijana sasa hivi tumependa kuchati sana. Na basi katika kutembea kwake alikuwa na chati na hakuona mbele yake kwamba kulikuwa na shimo. Basi kwa bahati mbaya akatumbukia kwenye ile shimo, na shimo ile ilikuwa na kina kirefu sana. Na basi katika kuhangaika, kwa bahati nzuri akabahatika kushika mzizi mmoja ambao alikuwa ananing'inia pale. Kila mara tunapokuwa kwenye matatizo tunamkimbilia Mungu, na basi yeye akaanza kumlilia Mungu wake, akamwambia Mwenyezi Mungu, hapa nilipo sina wa kunisaidia, na kuomba nisaidie. Akamlilia Mungu kweli, na Mungu aliye mwema akasikiliza maombi yake. Basi kule juu akasikia sauti, akamwambia, mwanangu, nimesikia sauti, nimesikia kilio chako, unachokiomba nitakitimiza, na kuomba ufanye kitu kimoja. Unaona mzizi huo uliokamata, naomba uachie. Ingekuwa ni wewe ungekubali? Huyo jamaa akamwambia Mungu, Mungu, wewe ni Mungu kweli? Akamwambia mimi ni Mungu. Akamwambia Mungu, hauna njia nyingine ya kunisaidia? Akamwambia njia ni hiyo tu, achia. Akamwambia Mungu, wewe tafuta njia nyingine, mimi siachii. Akamwambia hivi tu ndivyo nitakavyokusaidia, achia. Akamwambia Mungu, enda zako, Mungu acha nihangaike, sababu wewe mbona hutaki kunisaidia? Basi kweli Mungu akamwachia, akamwacha yeye akaendelea, na baadaye akachoka, akaachia, akafa. Mimi na wewe kuna mambo mengi tumeshindwa kuachia. Chuki, hata kusinzia kanisani. Msifu Yesu Kristo. Unajitahidi we, unaniangalia, unaniona kwa mbali, mwishoni macho yanazima tu pap, utaamshwa na sanifu.
Ni utimilifu wa utabiri wote wa Agano la Kale. Yesu anatutangazia habari njema. Anaanza rasmi kazi yake ya kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu kwa watu kwa kuwaita mitume wake wa mwanzo, Simoni Petro, Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo. Wote hawa ni wavuvi wa samaki, ili wawe wavuvi wa watu. Yesu anaanza utume wake baada ya kusikia Yohane Mbatizaji akifungwa gerezani. Ujumbe wa Kristo u wazi: tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ndugu zangu, nasi pia tunaalikwa tutubu dhambi zetu, tuishi maisha yaliyo sawa. Wengi wetu hatuishi maisha yanayoendana na maandiko matakatifu. Pengine tunajitahidi, ni kweli, wengi tunajitahidi kubadilika, lakini bado shetani anajizidi kutunyemelea, kutualika. Labda umeamua kwamba mimi kuanzia leo kileo naachana nacho, kwamba mimi bia, pombe naachana kabisa. Katika kuweka maamuzi haya unasema mwaka huu 2026 Mwenyezi Mungu naomba unisimamie. Lakini kila mara unapotoka pale nje, marafiki zako wanakuambia, oya, njoo bana, ya bure hii. Sema Mungu we bana, nimeamua kuacha, lakini sasa mbona mnaniita? Lakini mwishoni unasema haya bana, acha niende tu, nitakunywa moja kwa ajili ya Mungu. Mungu ni wangapi? Mungu ni mmoja, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, moja tu. Unafika pale unatoa moja ya baridi, unagonga cha. Baadaye unasema lakini Mungu ana nafsi ngapi? Mungu ana nafsi tatu. Unasema basi nipe tatu tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kumaliza yako tatu, unasema injili ni ngapi? Ni 4. Unasema basi ya 4, alafu baadaye naondoka. Unapomalizia ile ya 4, ndio unakumbuka kwamba sakramenti ziko 7. Unasema mimi siwezi angusha imani yangu ya Kikatoliki, wacha ninywe kwa ajili ya sakramenti 7. Baadaye unakumbuka amri za Mungu. Amri za Mungu ziko 10. Unasema niache tu amri za Mungu hivi hivi? Hapana. Unagonga kwa ajili ya amri za Mungu. Baadaye unakumbuka kwamba kitabu cha Agano Jipya kina vitabu 27. Sasa unasema hizi 27 niziache tu, alafu ni ya bure. Ndipo unapogundua kwamba kreti imeisha, mang'amuzi yako uliyojiwekea umevunja, umeshindwa. Ndugu zangu, shetani bado anaendelea kutunyemelea, anatunyemelea katika maisha yetu. Wewe ambaye umejiwekea kwamba nitafunga ndoa, nitafunga ndoa, nitafunga ndoa, umeshindwa. Unaona gharama, unaona huku, unaona kule, watu wanakuambia usiende kule bana, baki huku huku. Unajitahidi wewe. Leo ningependa kukuambia kwamba wewe dada unayeishi bila ndoa, Rais Magufuli alisema kwamba unapoenda dukani dai nini? Unapoenda dukani dai, kama una risiti, yani cheti cha ndoa, wewe ni mwizi. Tumsifuni Yesu Kristo. Kama una cheti cha ndoa, wewe ni mwizi. Wezi mpo? Wezi mpo? Msijali, wakati wa komunio tutawaona, hamtafika hapa. Na unapoishi usiseme leo kwamba unaenda nyumbani. Mama, usiseme unaenda nyumbani, sema unaenda kazini, kwa sababu kazi yako ni kufua, kusafisha mazingira, na kwa bahati mbaya kumzalia huyo bosi wako. Wewe ni mfanyakazi. Najua ninaposema hivi inawaumiza wengi, lakini ndio ukweli. Wewe ni mfanyakazi, na yule anayeishi naye ni bosi wako. Wewe sio mama, hiyo sio familia, hiyo ni biashara. Hivyo basi unapotoka hapa, unapokwenda nyumbani, sema naenda wapi? Naenda kazini. Wafanyakazi mpo? Kumbe mpo kanisani? Haya bwana. Mabosi mpo?
Tunapoishi unalipa kodi kila mwaka, kila mwezi. Je, umewahi kuuliza nani ndio mwenye nyumba? Mume wake akasema kwa kweli sijui. Akamwambia ni mimi hapa. Kumbe mume analipa kodi kwa mke wake. Tumsifu Yesu Kristo. Basi wakaamua kusameana, wakakumbatiana, wakaweka mambo yao vizuri, wakabaki tu kusubiri mama kifo aweze kuwapokea. Baada ya dakika 5 rubani akarudi akamwambia, ndugu zangu, nyinyi mnasali, nyinyi kweli mnampenda Mwenyezi Mungu. Ile itilafu iliyokuwa kwenye ndege hii imetatulika. Inamaanisha tutafika salama. Ndugu zangu, ingekuwa ni wewe, ungekubali ufike salama? Kila mtu angenyosha mikono akamwambia rubani, tafuta njia yoyote tupate ajali, kwa sababu tumeharibu familia zetu. Na imani kila mtu ana siri yake sasa hivi. Unamwangalia mwenzako angalau unacheka, unasema, nilijua wewe ina kitu kizito. Siwaalifu